Kwa mostly kinacho change ni melody, lakini the way tunapoomba kwa roho inaweza ikawa namna tunavyoimba kwa roho. Tofauti ni kwamba inageuka inakuwa nini? Nyimbo. Kwa kama tunashukuru kwa roho, tunaweza kuimba kwa roho shukrani. Kama tunabariki kwa roho, tunaweza kuimba kwa roho baraka, kumbariki Mungu. Haleluya. Kwa mpaka hapo eh? Sasa tuangalie kidogo maneno yaliyotumika hapa alafu tu run faster. Waefeso 5:18. Onyeshe baadhi ya vitu hapa. Waefeso 5:18. Waefeso 5:18 nasema, tena msilewe kwa mvinyo ambapo mna ufisadi, bali mjazwe roho. Mnajua maana ya kujaa roho eh? Unajuaje mtu anajaa roho? Utamsikia akinena kwa lugha mojawapo, si ndio eh? Yeah, lakini kuna vitu vingine vya kuonyesha mtu ananena kwa lugha, anajaa roho, kwamba kurukaruka, kushangilia, kuimba, wow, kujaa roho, mjazwe roho. Mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni. Sema nyimbo za rohoni. Kwa kama nyimbo za rohoni sio nyimbo zinazoimbwa ndani ya moyo, hapana. Mambo yoyote ya rohoni yanaweza kuwa expressed. Yanaweza kupewa nini? Expression. Kwa maana tunaimba katika roho, tunanena, tunaomba katika roho, lakini tunasikia sauti zetu, si ndio? Similarly tu nyimbo za roho zinasikika kwenye sauti zetu. Kwa hiyo ni kama kuomba katika roho, lakini hapa ni melody, nyimbo za rohoni. Kwa nyimbo za rohoni ni hizo melody ambazo zina tongues. Nimekuchanganya? Tongues. Taelezea huko mbeleni kwa sababu kuna sehemu nitachambua zaburi, tenzi na nyimbo za rohoni. Kuna siku nitachambua kabisa hizi vitu vitatu. Kwa hiyo nataka uone tu neno rohoni. Huku mkiimba, sema mkiimba. Kwa nyimbo za rohoni zinaimbwa. Kwa haibaki moyoni ndani kwa ndani. Huku mkiimba na kumshangilia. Umeona kushangilia? Umeona kushangilia? Kwa hiyo unaweza ukawa unaimba zaburi na tenzi za rohoni. Zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni kwa kuimba na kushangilia. Hizo ni expression. Kuimba na kushangilia. Kuimba na kushangilia. Kwa sehemu kama mnakumbuka, sehemu ya sifa kushangilia kupo. Mfano tulitumia neno shabak. Mnakumbuka shabak eh? Kuimba kwa kufanya nini? Yenye mashangilio. Tunasema hiyo ni shabak. Ni tofauti na zamar. Zamar ni kuimba, just singing. Hamna mashangilio. Haleluya. Yada sio lazima nyimbo ziwepo. Yada na tehila kama mnakumbuka. Kwa na nyimbo za rohoni. Angalia kwenye Kolosai 3 pia. Kolosai 3:16. Kolosai 3:16 asema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi. Sema zaburi. Angalia noti ile neno zaburi, sababu tutalistudy pia. Zaburi. Kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni. Imerudiwa tena hapa eh? Zaburi, nyimbo na tenzi za rohoni. Kule imetumika zaburi, nyimbo, tenzi na nyimbo za rohoni. Umeona eh? Kwa tenzi za rohoni ni sawa sana nyimbo za rohoni. Sawa eh? Ndio maana amereplace neno tenzi za rohoni kwa nyimbo za rohoni. Amezipangilia tofauti hapa. Ameanza zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni. Kwenye Waefeso tulisoma hivi 18, zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni. 19, mkisemezana kwa zaburi moja na tenzi mbili na nyimbo za rohoni. Hiyo ni nini? Waefeso, sawa? Zaburi na tenzi na angalia arrangement. Umeona eh? Twende kwenye Wakolosai 3:16. Yeye anasema mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni. Kwa nyimbo za rohoni ni sawa sana na tenzi za rohoni. Kinachowaloga watu wengi ni kile kijitabu cha njano kinachoitwa tenzi za rohoni. Tenzi za rohoni sio kile kitabu. Baba aanze kufuta hiyo kwanza. Halo. Mwambie mwenzako tenzi za rohoni sio kile kitabu. Zile sio tenzi za rohoni. Zile ule ni utenzi ulioandikwa.
Utenzi wa rohoni ni kuimba kwa lugha. Imeisha hiyo. Haleluya. Haleluya. Tutaelezea vizuri moja baada ya nyingine. Kwanza ukiziimba zile nyimbo zingine hata hazifai kuimba kabisa kwenye hicho kitabu cha kinachoitwa Tenzi za Rohoni. Zingine hata hazifai kuimbwa. Bwana Yesu uko wapi? Sasa hiyo ni tenzi ya rohoni. Mpenzi wangu rafiki, njia gani? Nyimbo za kipagani kabisa. Hawa na nyimbo tenzi za rohoni. Roho gani sasa hapa? Bwana Mungu nashangaa, kiumbe kipya kinashangaa milima. Wewe umeumbwa kwa thamani sana, unashangaa milima. Nikitazama nyota ngurumo. Aliyekaa Everest atafanyaje? Wewe tu Kilimanjaro hujaona hapo unashangilia milima. Alafu naimba uongo, nikitembea kote duni. Umetoka Mbeya umekuja Dar, dunia hivi umeenda. Ndege huyu, hujawahi hata kwenda mbuga za wanyama. Uko tu kama mimi. Bora sijui nimeenda Ngorongoro na Serengeti. Kwa sijasikia ndege wengi. Kwa sio tenzi za rohoni zile. Haleluya. Ah, tutanitafuta. Kitabu chao sasa tenzi za rohoni. Haleluya. Kwa nyingine za ajabu kweli kabisa. Sikia yule mmoja nisikia siku moja kwenye fellowship moja akiimba nikasema, na upo. Kiti chako cha rehema na kitazama. Mwamini anaimba hivi, magoti napiga pale. Ni nani ameambia unasamehewa kwa kupiga magoti? Alafu kiti cha rehema kiko wapi? Ili nisamehewe. Haiko sawa. Yesu, Yesu naomba unisikie. Yeye amesema anakusikia, unaomba akusikie. Maana yake nini? Muamini, au sio? Tukiomba tunajua fanya nini? Atusikia. Unamwombaje akusikie wakati tukiomba tunajua kwamba atusikia? Hiyo ndio imani yetu. Ndicho alivyoandika Yohana kwenye waraka wa kwanza Yohana, si ndio? Tuombalo tunajua kwamba nini? Atusikia. Sio tu anasikia, tunazo zile haja tulizo. Hapa anasema unapozuru wengi. Anapita hivi anabeba mifuko. Father Christmas. Ghafla Yesu ana turn into Father Christmas. Umeelewa sasa? Kwa sio nyimbo za sio tena za rohoni. Kuna nyimbo kule safi sana. Lakini kuna nyimbo zingine kwepa. Kwepa kama nini kinakwepaga sana? Mishale ukwepe. Mishale spidi yake unaijua. Haleluya. Kwa tenzi za rohoni hapa sio vitabu, tutaelezea vizuri. Sawa? Yeah. Tutaelezea vizuri. Angalia pia kwenye Yakobo 5:14. Yakobo 5:14. Yakobo 5:14. Mbona akili yangu inawaza kama imefika saa ngapi? Saa 2, kumbe haijafika. Yakobo 5:14. Iko wapi Yakobo? Mbele ya Waebrania? Yakobo 5:14. Tutapita tu kidogo hapa tuangalie. 5:14 anasema hivi. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, afanye nini? Wazee wa kanisa nao wafanye nini? Wamwombee kumpaka mafuta kwa jina la nani? La Bwana. Achana nayo, sawa? Sawa. Sawa. Yeah, hii kumpaka mafuta kwa jina la Bwana nitaelezea siku nyingine. Kama sijawahi kukuelezea basi achana nayo leo. Na kule tuangalie mstari wa angalia mstari wa 13. Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe. Ana moyo wa kuchangamka na aimbe zaburi. Moyo wa kuchangamka na kuimba zaburi? Aimbe zaburi. Mstari wa 13 hapo. Aimbe, aimbe, sema zaburi. Okay. Umeona zaburi ilivyoandikwa pale? Watu wengine wakisoma pale wanafikiri anaenda Zaburi ya 23. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza. Sio maana yake. Unaimba Zaburi ya 35.
Imagine unaumwa, unaimba Zaburi ya 35. E Bwana, teta nao wanaoteta nami. Unaanza uchawi. Wawe kama makapi, malaika wa Bwana, njia yao iwe na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatilia. Zaburi hiyo. Mwamini anakoti Zaburi namna hiyo? No, sivyo anavyokoti Zaburi. Kuna namna mwamini anasoma Zaburi. Haleluya. Kwa amesema ana moyo wa kuchangamka na aimbe Zaburi. Kwa hiyo tumeona kwenye Efeso kuna Zaburi. Kwenye Wakolosai kuna Zaburi. Kwenye Yakobo kuna Zaburi. Okay. Kipi ambacho kiko constant kati ya Zaburi, nyimbo za rohoni au tenzi za rohoni? Kile kiko constant. Zaburi. Kwa hiyo Zaburi ndio inayoanza. Kwa hiyo Zaburi ni compound word. Ni neno zito ambalo ndani yake lina maelezo ya nyimbo na tenzi. Kwa hiyo Zaburi, nyimbo na tenzi sio vitu vitatu tofauti. Zaburi ambapo ndani yake ni tenzi ama nyimbo, au Zaburi ambapo ndani yake ni nyimbo au tenzi. Tutachambua kimoja baada ya kingine, utagundua Psalm ni compound statement. Na maana ya Zaburi hapo sio Zaburi zile za Daudi 150. Namna ilivyotumika Zaburi za Daudi 150 kwenye vitabu vya Injili, kuanzia vitabu vya Injili vile vinne, Matendo ya Mitume na nyaraka, imekuwa imeelezewa vizuri. Imeelezewa vizuri. Wakitaja Zaburi za Daudi kuna namna wanavyozitaja. Kwa hiyo ina differentiate hii Zaburi hii sio Zaburi ya Daudi. Haleluya. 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 Simply kwa sababu Zaburi za Daudi huwa hatunukuu ovyo ovyo. Kwa nini hatunukuu Zaburi za Daudi ovyo ovyo? Kwa sababu Zaburi za Daudi ni lugha ya unabii, inabidi itafsiriwe, si ndio? Zaburi za Daudi ni nyimbo za unabii, zinabidi zitafsiriwe, ni maneno ya unabii. Lakini Zaburi za Daudi pia ni vivuli, lugha ya vivuli. Kama ni lugha ya vivuli Zaburi za Daudi, ina maana kuna ambacho ni halisi. Ukiwa na halisi huimbi kivuli. Haleluya. Ukiwa na halisi haufanyi nini? Hauimbi kivuli. Kwa Zaburi pale ni mashairi yaliyopangiliwa ambayo mtu yote anaweza kuimba, mwamini yote anaweza kuimba. Ni mashairi yaliyopangiliwa. Angalia Zaburi zilivyotumika. Zaburi za Daudi zilivyotumika. Mathayo 22:42. Mathayo 22:42. Angalia anavyotaja Yesu na kuyaelezea. Mathayo 22:42. Mathayo 22:42 hadi 45. Zaburi za Daudi anavyotaja, kutofautisha na hizi zaburi zingine ambazo zinatajwa pale. They are two different things. Zaburi ya 22 mstari wa 42. Ukianza 41, Yesu alikuwa ameongea nao. Na Mafarisayo walipokusanyika, Yesu aliwauliza akisema, mwaonaje katika habari za Kristo? Ni mwana wa nani? Wakamwambia ni wa Daudi. Akauliza, imekuwaje basi Daudi katika roho kumwita Bwana akisema, Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume hata niwekapo adui zako kuwa chini ya miguu yako. Basi Daudi akimwita Bwana, amekuwaje ni mwanae? Wala hakuweza mtu kumjibu neno lolote, wala hakudhubutu mtu yeyote tangu siku ile kumuuliza neno. Angalia anavyotumia Zaburi. Anatumia Zaburi kama zinamhusu yeye mwenyewe. Daudi anataja habari za Kristo. Sasa Daudi anasema Bwana amemwambia Bwana wangu, keti mkono wangu wa kuume hata nitakapofanya adui zako kuwa chini ya miguu yako. Hapo ni maneno ya Daudi mwenyewe kwenye Zaburi. Huwezi kuchukua yale maneno ya Daudi mwenyewe kwenye Zaburi ukaanza kukiri kama muamini, sababu Daudi alikuwa na prophesy, alikuwa anatabiri. Sasa utabiri ukitimia, huwezi kutumia tena nini? Utabiri. Hiyo ni Zaburi ya 110 mstari wa kwanza alikuwa anatumia. Zaburi ya 110 mstari wa kwanza. Angalia pia kwenye Matendo ya Mitume 2:25 alivyotumia Matendo ya Mitume 2:25. Matendo ya Mitume 2:25 namna alivyotumia Matendo ya Mitume 2:25, namna alivyotumia mheshimiwa huyu Peter 25. Angalia alichokifanya kuanzia 25. Basi Daudi ataja habari zake, Daudi ataja habari zake. Angalia nomenclature ya Daudi ya namna anavyoita Zaburi. Either atajwe Daudi na zaburi yake, sawa, au atajwe Daudi peke yake. Umeona anapotofautisha eh? Kwa Zaburi haitajwi tu Zaburi. Ikitajwa Zaburi ikawa naked most of the time, sio za Daudi. Lakini wakitaja habari za Daudi huwa mara nyingi wananukuu, sawa, alo, au wanamtaja nani? Muhusika Daudi, sawa. Ndio maana anasema Daudi ataja kwenye Zaburi, sawa. Kwa tumeona sehemu hizi mbili tu zote ametaja Daudi asaja, Daudi asema, Daudi asema. Maana Daudi ataja habari zake, na alimuona Bwana mbele yangu daima. Kwa anataja habari za Yesu huyo Daudi, na ameendelea mpaka mstari wa 28. Actually alikuwa ananukuu Zaburi ya ilikuwa ni 16 eh? 16 kuanzia mstari wa 10 pale. Kuanzia mstari wa 10. Kwa hiyo alikuwa ananukuu na utaona hiyo Zaburi ikiwa imenukuliwa. Lakini kwenye Waefeso 5:18 na 19, Wakolosai 3:16 na Yakobo 5:13 hakuna nini? Hakuna nukuu yoyote ya Zaburi. Kwa hiyo ni Zaburi imetajwa alafu kama vile imehang. Hello. Alafu inaonekana zinaimbwa kwa baada ya mtu kujaa nini? Roho. Angalia anaposema kwenye Waefeso 5:18. Msilewe kwa mvinyo ambapo ndani yake mna stadi, bali mjazwe Roho. Alafu anataja nini? Zaburi. Halo. Kwa kuna tukio linaloambatana na hii Zaburi, kuna kujaa Roho pale. Wakolosai 3:16 anasema hivi, neno la Mungu na lijae mioyoni mwenu. Hapa akasema mkionyana na kufundishana kwa nini? Kwa Zaburi. Kwa hiyo ni mambo ambayo nini? Hizo zote ni inspiration kwenye makusanyiko. So, unajaa Roho wapi? Mostly ni kwenye makusanyiko. Kama ni kufundishana, maana yake sio nyumbani, chumbani kwako. Ushaona kufundishana, maana yake ni kusanyiko. Ushaona kuonyana, unaonyana nani chumbani kwako? Au shemeji kaa pale nikuonye. Haiwezi kuwa hivyo. Kwa tayari unagundua hii ni kushirikishana. Sema kushirikishana mambo ya roho. Tumeelewana eh? Yeah. Okay, Zaburi ya Daudi unaweza kusoma mwenyewe kwa chumbani. Zaburi ya Daudi. Eh? Msio basi kama vile hamuelewi. Hamsomagi Zaburi mwenye nyumbani kwa sasa. Mbona inakuwa gumu hilo? Au hamjazoea kusema ukweli? Au kila ukweli unaojua unaona kama ishakuwa uongo. Sababu vingi vimeng'olewa. Haleluya. Umeona eh? Kwa tayari Zaburi ikitajwa mara nyingi reference inatolewa. Lakini pale nenda kacheke kwenye Waefeso 5:18 na 19, Wakolosai 3 na kwenye Yakobo. Hakuna reference. Psalms of David. It's not Psalms of David. Ndio maana anasema ana moyo wa kuchangamka. Umeona eh? Sema kuchangamka. Je, kuchangamka inahusiana na kujaa Roho? Ndio. Mnakuwa kama mjasoma Matendo ya Mitume 4 jamani. Mpaka nyumba ilitikisika, hawajachangamka wale wale. Au nyie mkijaga roho hamchangamki? Rekatalaba. Reke, reke. Hapo ndo labda nyie mnajaa roho huko. Haleluya. Amejaa roho. Wengine wanajaga roho wanakuwa wapole au? Tumeelewana eh? Kwa Zaburi za Daudi zikitajwa, most of the time wanamtaja Daudi au anataja Zaburi za Daudi. Either atajwe Zaburi za Daudi au Daudi asema au nabii asema, lazima itajwe kule. Lakini hizi za Waefeso 5:18 na 19, za Wakolosai 3:16, za Yakobo 5:13, they sound different. Iko sawa eh? Inahitaji akili kubwa kujua hiyo. Inahitaji tu kusarenda akili yako ijifunze. Angalia sehemu nyingine, kwa mfano kwenye Matendo ya Mitume 13. Matendo ya Mitume 13.
Ngoja nikuonyeshe kitu pia. Walitaja hiyo Zaburi, angalia wanavyotaja. Ziko sehemu nyingi tu. Tutofautishe Zaburi hii na Zaburi za Daudi. Maana sema mtu anaanza kuimba Zaburi anasema Bwana ndiye mchungaji, rakatalaba, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika maisha ya majani, raba raba, adui zangu wewe kama utelezi. Sio Zaburi hiyo. Hiyo sio Zaburi ambayo iko inspired na Roho. Kwa kujaa Roho. Haleluya. Tuko pamoja eh? Yeah. Matendo ya Mitume pia. Kwa hiyo kwenye Matendo ya Mitume 2:25 Daudi katajwa. 13:33. 13:33, tufungue hapo kidogo nikuonyeshe kitu kingine hapa. 13:33. Angalia anaposema ya kwamba Mungu amewatimizia watoto wetu ahadi hiyo kwa kumfufua Yesu Kristo kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya pili. Kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya pili. Hii ni inspiration ya mtu wakati ananena kwa lugha au anatafsiri ndimi. Hii ni nini? Kitabu, eh? Kitabu, si ndio eh? Zaburi ya ngapi? Ya pili. Actually alikuwa ananukuu Zaburi ya pili mstari wa 7. Wewe ndiye mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Tena sehemu nyingine anataja Zaburi kwa kutaja kabisa na sura. Anataja kabisa Zaburi ya pili. Waebrania 2:6, angalia pia. Waebrania 2:6. Utofautishe matumizi ya hiyo neno Zaburi. Waebrania 2:6. Waebrania iko Waebrania 2:6 anasema hivi. Okay, ukianza 5, maana hukuweka chini ya malaika ulimwengu ule ujao tunaounena, ila mtu mmoja, sema mtu mmoja ameshuhudia hivi mahali fulani. Umeona ametaja eh? Kwa mtu mmoja ameshuhudia hivi mahali fulani. Sawa. Akaanza kunukuu Zaburi ya ngapi? Ya pili. Mwanadamu ni nini hata umkumbuke? Sio pili. Ama mwana wa binadamu hata umwangalie. Ameenda kabisa kwenye Zaburi ya 8:4-6. Kwa unaweza ukapata reference yake kirahisi. Zaburi ya 8:4-6 ananukuu. Na mwanadamu pale ni nani? Yesu Kristo, si ndio eh? Yeah, Daudi alikuwa anatabiri mateso ya Yesu Kristo kwa humbled mpaka kwenye mauti ya msalaba. Anamwita mwanadamu ni nani hata mkumbuke? Umefanya punde mdogo kuliko malaika. Mtu huyo ambaye amefanywa punde mdogo kuliko malaika, Mungu amemkuza au amemfufua. Sawa. Umeona tofauti eh? Kwa inatupa nafasi ya kustadi hizi Zaburi. Hii Zaburi inayotajwa kwenye Wakolosai, kwenye Waefeso na kwenye Yakobo kama vile they are unique. Kwa hii ni matokeo ya utterance. Ni semi wakati watu wamefanya nini? Wamejaa Roho. Zaburi. Zaburi. Semi ambazo watu wanazitoa wakati wamejaa Roho. Haleluya. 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 Kwa Zaburi na maana ngapi ukiona kwenye Biblia yako ili usichanganyikiwe? Maana ngapi? Mbili. Moja, vitabu 150 vya nani? Actually sio Daudi peke yake. Sawa. Kuna waandishi wengine, unajua kuna Zaburi za Musa kule. Kuna za Suleiman, eh? Kuna za wana wa Asaf, eh? Kuna waimbaji wengine kede kede. Sema zinaonekana kama za Daudi. Hapana, zote sio za Daudi. Ziko za watu zaidi ya akina Daudi hizo Zaburi. Kwa namba moja ni namba mbili ni tukio la mtu kuimba. Hiyo nakupa Zaburi, maana ya pili ya Zaburi. Kwa mazungumzo yetu haya ni tukio la mtu kuimba au kutoa ushairi kwa Mungu. Kutoa ushairi kwa Mungu. Tukio la mtu kuimba au kutoa ushairi kwa Mungu. Melody to God. Na ndo maana kitenzi chake Kigiriki kinaitwa salo, P S A L L O. Angalia walichofanya kwenye Matendo ya Mitume 16. Nimesema hivi, tukio la mtu kuimba au kutoa ushairi kwa Mungu. Hii anatunga katika roho. Kutunga katika roho maana yake ananena kwa lugha, alafu anafasiri ule wimbo unaotengenezwa unaitwa Zaburi. Kwa hymns and spiritual songs, tenzi na nyimbo za rohoni ni kitu kimoja na Zaburi.
Kwa Matendo ya Mitume 16:25, walichokuwa wanafanya pale ni kuimba zaburi. Unajuaje? Kwa sababu neno kuimba pale ni neno salo. Matendo ya Mitume 16:25. Salo, P S A L L O, 16:25. Paulo na Sila walipokuwa wakiimba gerezani. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiza. Kumwimbia nyimbo za kumsifu ni neno salo, ambayo tunapata Psalms, salo. PS, andika hiyo P S A L L O, salo. Kwa salo ndo unapata neno psalmos ambazo ndo zaburi. Psalmos. P S A L L M O S, M O S, Psalmos, Psalmos. Ya, kitu kama hicho, Psalmos. Okay. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Lakini tunazipenda zaburi za Daudi. Unajua kwa nini? Sababu ndani yake zimebeba fundisho la Kristo. Unaelewa? Changamoto tulionayo ni kwamba Daudi ni mtu wa mwilini. Alikuwa anasema mambo ya Mungu kwa kutumia shadows, vivuli. Kwa hiyo hatumii vivumishi vyake. Vivumishi maelezo maana yake sifa. Na anavyosifia jambo. Nikisema huyu ndugu ni mzuri au huyu ndugu ni mkali, hiyo mkali ni kivumishi, lakini sifa, ni aina ya sifa, si ndio? Hatumii vivumishi vya Daudi kuelezea au kumwelezea Mungu baba yetu. Sawa? Kwa nini? Ijapokuwa Daudi amezungumza habari za Kristo kama ahadi, kwanza sisi sio kama ahadi. Ni kama utimilifu. Ni utimilifu, sio kama utimilifu. Andikeni hayo dada. Kwa habari za Daudi alizotabiri Daudi kwetu ni halisi. Yale mambo ambayo manabii waliyasema kwetu yametimia. Kwa sisi hatufanyi nini? Hatuyasemi kama yajayo. Kwa sababu nimemwona Bwana mkono wangu wa kuume, kwa kule nimemwona Bwana. Sisi hatusemi tumemwona Bwana. Bado tuangalie vitu vya kushangaza ambavyo Daudi alikuwa anavisema, utaviona. Haleluya. Kanisa la kwanza lilikuwa very deep kwenye haya mambo. Na inashangaza kwa sababu ukisoma historia unakuta kwanza hawakutumia vyombo kanisa la kwanza. Una muda gani wa kupiga keyboard wakati unaimba hapo unaangalia mlango? Saa yoyote Herode anaweza akatuma watu. Alafu kimbia, unakimbia na speaker. Unakimbia na keyboard umeshikilia hapa. Unaelekea Makedonia. Walikuwa wanaimba. Kwa hiyo unaambiwa kwenye historia walipokuwa wakiimba, walikuwa wanaimba a cappella. Sema a cappella. Hawakuwa na beats. Beats ni bum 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 bum. Yeah! Hawezi kuwa na ngoma unabeba wapi? Ngoma unabeba wapi? Hawakuwa anapiga hivyo kwenye kanisa la kwanza. Haya, kwa hiyo tumeona kwa kwenye kusifu hatuwezi kutumia vivumishi vya Daudi kwa Mungu, ila yanaweza kutupa maelekezo kadhaa, sawa, lakini hatuchukui lugha yake moja kwa moja, ila tunachukua lugha iliyopo kwenye nyaraka, kwa sababu nyaraka ziliandikwa kwa kanisa lililoamini. Narudia tena, kwenye kusifu hatuwezi kutumia vivumishi vya Daudi kwa Mungu, ila yanaweza kutupa maelekezo kadhaa, lakini hatuchukui lugha yake moja kwa moja. Tunachukua lugha iliyo kwenye nyaraka. Kwa Daudi anatabiri juu ya msamaha wa dhambi, sisi tunasema tunao msamaha wa dhambi. Hatuwezi kusema atatusamehe. Kwa Daudi anatabiri, andika hiyo, sisi hatutabiri. Daudi alisema ahadi, sisi tunasema utimilifu. Narudia tena, Daudi alitabiri, sisi hatutabiri. Daudi alisema ahadi, sisi tunasema mambo yaliyotimia. Sisi tunasema mambo yaliyotimia. Kwa hiyo sifa zetu ni Andika hiyo. Sifa zetu ni kutambua na kuelezea yale ambayo yamekwisha fanywa na Mungu katika Kristo. Sifa zetu ni kutambua na kuelezea yale ambayo yamekwisha fanywa na Mungu katika Kristo. Ni kutambua na kuelezea. Sifa zetu ni kutambua na kuelezea yale ambayo yamekwisha fanywa na Mungu katika Kristo. Kwa hatuwezi kumwimbia Mungu, wewe ni mwamba wangu, wewe ni shujaa wa vita, eh? Wewe ni ngome. Imagine baba yako anaitwa ngome. Wewe ni ngome, wewe ni jabali, eh? Lakini kwenye nyaraka Mungu anaitwa nani? Baba. Hatumuiti mwamba, jabali, nguzo, jiwe. Tunamuita nani? Baba. Kwa nini baba? Kwa sababu ametuzaa nini? Katika Kristo, kwa kutupa roho wake. Kwa sifa zetu tunamrifaa Mungu kama baba. Hatumii vivumishi vya Daudi. Bwana ni ngome yangu, nimwogope nani? Umeelewa tofauti eh? Halo. Halo. Lakini pia hatutumii yale majina ambayo yanatumika kwenye Agano la Kale. Tumuita Mungu Baba, hatumuiti Ebeneza, Yehova Yire, Adonai, Nisi, El Shaddai, Elohim. In redemption, God is revealed as a father and we are sons. Katika ukombozi, Mungu amefunuliwa kama baba na sisi ni wana wa Mungu. Ule wimbo tunaupendaga wa Sedekia inabidi tubadilishe kidogo. Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote. Elishadai mweza yote, wewe ni mwema. Tunaondoa Elishadai pale, tunaweka baba yetu. Meisha eh? Meisha eh? Yeah. Kwa mtajua mtawekaje baba yenu kae. Lakini sio Elishadai. Kwa nini? Hatumii vivumishi vya nini? Vya Agano la Kale. Umewahi kusikia Yesu akimuita baba Elishadai? Eh? Akisema Ebeneza. Kwanza Ebeneza ni jina la mahali eh? Ni jiwe kabisa. Akainua jiwe akapaita pale Ebeneza. Na hilo jiwe akasema liko hata sasa. Sawa. Sawa. Yehova Yire ina mambo mawili. Kwanza ilikuwa ni utabiri. Sawa. Ya kwamba katika mlima Bwana atapatikana au Bwana atajitwalia. Sawa. Lakini maana ya pili nini? Jina la mahali. Akapaita pale Yehova Yire. Kama sehemu inaitwa Arusha, kwa nini niite mimi Arusha? Hata kama wanakaa wa Arusha. Haleluya. Kwa hiyo ni majina ya mahali. Jehova Nisi. Mtu mmoja akawa anabishana na mtu juzi, anamwambia lakini kila mtu anamuita Mungu kwa namna alivyotutendea. Yes! Yes! Tunamuita namna alivyotutendea. Ametutendea nini? Ametuzaa. We are right, man. Kama wewe unasema hata sasa Bwana amenisaidia, sio sasa, sisi tumeshasaidika kabisa. Kwa kufanya nini? Kwa kutuzaa kwa pili, kwa Roho wake alitupa ndani, aliweka ndani yetu. Sisi ni wana wa Mungu. Haleluya. Mungu ni baba yetu. Sasa, mambo mengine unasubiri akutendee ndio utengeneze kivumishi. Umechelewa sana. Kwa unasubiri uoe au uolewe upate kivumishi kipya. Mungu mtoa waume. Kwamba kuoa unaona umetendewa jambo kubwa kuliko kazi ya ukombozi. Kama kuoa ni jambo kubwa la kumtukuza baba, angeoa Mr. Paul. Paulo angeoa faster ili amtukuze baba vizuri, si ndio? Sasa ndio hapo single boy hajaoa na anamtukuza baba. Mali zake zimevurugika, hana. Kwa hata mpunga hautoshi kumtukuza baba. Kwa nini? Kila siku alikuwa anatimuliwa tu. Unahubiri pale, Warumi wanakuchomoa. Unapitishwa kwenye kikapu juu ya nini?
Juu ya ukuta. Ana hela za kwenda kumsifu Baba. Baba, kwa ile gari ulionipa na kusifu. Baba, umenipa Mercedes Benz, hallelujah. Ndio maana hata upate, hata uuziwe nchi Ulaya, ukija hapa hatuiti ushuhuda. Umeuziwa Cambodia, ukija hapa unakaa kule. Tukisifu hapa kazi ya msalaba, sio jamani, kuna mtu ametoka Marekani hapa atupe shuhuda. Nilipoenda Marekani nikapewa nchi. Watengeneza tu watu waanze kukua na wivu hapa bure. Haleluya. Nilipokuja kanisani sijakaa hata ndani ya miezi, Mungu amenipa mume na kesho kutwa naenda kumtambulisha. Imagine kuna mtu amekaa miaka 5 hapa hajawahi kuambia pss, pss. Alafu wewe hapo unakuja kutoa shuhuda za kipumbavu kabisa. Hallelujah. When we meet in local gathering, only Christ and his finished work is glorified. Full stop. Hallelujah. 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 Sasa nakuja, oh, namshukuru Mungu nimepata visa. Wale ambao wameenda mwezini wanafanyeje? Hivi wanahitaji visa kwenda mwezini? Kwanza hamna nchi inatoa visa ya kwenda mwezini. Elon Musk afanyeje? Alienda Mars. Wewe kwenda Marekani tu hapa unaona kama vile zaidi ya ukombozi. When you are materialistic, yani ukiwa mtu wa material unashindwa kuona mambo ya msingi. Unakuwa kipofu. Unakuwa kipofu. Bwana amenifanyia nafasi. Imekuwaje? Nikajua mtu kaokoka hapa. Nafasi gani umefanyiwa? Yaani tumishi nikwambie. Wasikilizia ushuhuda sasa. Niseme au niache? Niseme kidogo. Kwa kama Haleluya. Kwa unapoimba ubaba wa Mungu unakiri ufufuo wa Yesu Kristo, si ndio? Haleluya. Kwa sababu tumezaliwa hapo. Unapoimba ubaba wa Mungu unakiri ufufuo wa Yesu Kristo. Unakiri nguvu zake. Niliwahi kusema kama nakumbuka, the greatest demonstration of the power of God is the resurrection of Jesus. It is through resurrection of Jesus that new creation was created. Kwa hiyo sehemu pekee ambayo nguvu za Mungu zimehitajika kufufua ni kwenye kufufua Kristo. So kwenye ufufuo wa Yesu Kristo hapo ndipo ilipopatikana. That's very important. Tu GPA yake tu imesoma 5. Atalimia tena watu. Anawahi kanisani amefunga mdomo asije upako kapungua ili akashuhudie. Nini? Nimepata GPA ya 5. Shuhudia hapo. Shuhudia tuone kama unampenda Yesu. Haya. Alafu nguvu ya ushuhuda. Unaposhuhudia Mungu anakufanyia mwingine. Yaani Mungu ni kama jamaa fulani hivi lizembe, inabidi ulionge kila siku. Kila anachokifanya lazima ufanye ili aamke. Yaani shindano, yaani kama ni kutoa sadaka ndo unaenda kumwamsha. Ukimpa ndo anakuongezea. Usipompa analala. Dead. Ukienda kushuhudia, hata kama ushuhuda ni kidogo, kwa ukienda kuhubiri, namshukuru Mungu amenipa mke, njoo kwa Yesu naye akupe mke. Kwa nini? Umefundishwa kwamba ukimshuhudia kidogo, ukimshuhudia kwamba amekupa mke mzuri, atakupa na ndoa njema. Zamani niliandaa somo inaitwa umuhimu wa kushuhudia. Yaani nilichukua notes zake juzi nikaangalia nikasema I was very stupid. Mimi? Eti mimi eti? Mimi. Nguvu ya kushuhudia. Angalia hizo point. Ukimshuhudia anafanyia muujiza mkubwa zaidi. Kwa unaenda kushuhudia sio kwa sababu unampenda Mungu au unapenda, ni kwa sababu uko selfish. Unawaza kwa sababu nimepata hali, nikishuhudia Mercedes Benz itakuja, Lamborghini itakuja. Kwa ukipata unapambania kombe hapa. Je, ushuhudie. Haya. Tangu uokoke wameokoka wangapi kupitia mikono yako?
Mtumishi, hiyo kazi ya watumishi. Njoo shuhudia hiyo. Unaheshimu kazi ya msalaba, si ndio? Si ndio? Display kubwa ya upendo wa Mungu ni nini? Wewe kwenda kuhubiria wengine. Sasa njoo shuhudia hiyo. Nina mtu mmoja namfanyia uinjilisti, ameamini, alikuwa kabisa amepotea, alikuwa haamini kwenye uzima wa milele, haamini kwenye msamaha wa dhambi, ameamini. Wow! Huo ushuhuda nauchukua vizuri with joy, maana ni furaha mwenye dhambi mmoja akitubu. Umeona? Umeona? Kwa shuhuda zinazofurahisha ni zipi? Nimepata gari. Okay. Tukimuita Elon Musk hapa atafanyaje mwenye kiwanda? Atashuhudia au atagaragara akishuhudia? Au atajifukia hapa akishuhudia? Au sasa ndio yuko simple, hata haringi. Ndio kwanza anavaa simple. Nicheka siku moja mtu mmoja akasema, kwa hiyo ukienda India unacheka sana. Matajiri wako ndani ya temple, zile mahekalu, wakimuomba Mungu. Alafu ukitoka nje maskini wapo nje mahekalu wakiomba matajiri. Kwa mnapangana tu. Huyo anamuomba Mungu alinde, atunze mali zao, au anaomba wenye mali agaie. Mtu mmoja akasema wale ambao anasema maskini wanaigiza kama matajiri, alafu matajiri wanaigiza kama maskini. Kwa sababu siku nataka kukopa unachanganyikiwa. Wala ambaye hana amependeza kapiga bonge la suti, ambaye anayo kapiga t-shirt kama nani? Nani? Kama Mark Zuckerberg. Watu wa ma-t-shirt. Kwa hiyo ukikutana naye barabarani huwezi kumwambia naomba milioni 1, unampita fast. Ila ukutana sasa na yule ambaye anaweza kubadilishia mboga, cheni liko hapa la gold, alafu koti nini nini nini, Akipita hapa anasema si hela hizo. Kumbe akaenda, nimetumia 40,000, na amependeza. Haleluya. Inachekesha sana? Kwa sasa unataka kumkopa mtu, inabidi kipindi hiki inabidi uwe makini. Unataka kumkopa mtu, kumbe anajitahidi ku dress like rich. I said, no, nikope tu 500,000 hapo. Mwenyewe, hem njoo. Mwenyewe hata mimi hapa napambania maisha. Tight. Alafu yule unayemkwepa ndo nani? Yule unayemkwepa ndo hana kitu kabisa. Ndo amejaa. Yaani ndo nani zinasoma. Unajua kuna wakati mimi nafanya kazi benki. Kuna watu wanakuja wamekaa ovyo kweli. Yaani ama anakuja amebeba Marlboro. Marlboro kavaa ovyo. Sasa anamwambia naomba sasa baba niwahudumie watu wengine. Yaani akinyanyua Marlboro akiweka mezani unamwambia naomba uende kwa nani branch manager. Basi kikaa mezani hapo watu wanaweza wakazimia. Lakini kaja ovyo ovyo mzee wa watu. Sasa akamchukulia poa. Haleluya. Haleluya. Ndio maana mtu mmoja anasema the goal is not to look rich. The goal is to be rich. Kwa hiyo kama sifa ni kuabudu, na tumegundua kwenye Agano la Kale sifa zetu nani, ibada yetu imebadilika kutoka kwenye kuabudu vitu vya nje, si ndio? Haleluya. Kutumia wanyama, na tumeshaona ibada ni katika Kristo, kuheshimu kazi ya Yesu Kristo. Sifa ambayo ni sehemu ya ibada na yenyewe inalenga nini? Kwenye kuheshimu kazi ya Kristo. Kwa hiyo mahali pa ibada tulikumbuka vizuri, ni katika roho, si ndio? Namna ya ibada na sababu ya ibada inabadilika. Ina maana mahali pa sifa, namna ya sifa na sababu ya sifa inabadilika pia. Kwa inafanyika katika roho. Namna bora ya kusifu ni kusifu kwa nini? Kwa nyimbo za rohoni. Mnakumbuka? Halo? Sababu ni nini? Mnakumbuka tunasemaje? Kazi kamilifu ya Yesu Kristo. Mnakumbuka? Kwa lengo la sifa ni kutambua na kuelezea mambo ambayo Mungu ameshafanya katika Kristo. Kwa tunajua Mahali ni katika roho, namna ni kuimba nyimbo za rohoni, sababu ni kazi kamilifu ya Yesu Kristo. Hiyo ni sawa. Mahali ni katika roho, namna nyimbo za rohoni, sababu ni kazi kamilifu ya Yesu Kristo. Kwenye Agano la Kale unaona anaweza kuimba furahini mbele za Bwana. Daudi akiimba furahini mbele za Bwana ni Agano la Kale, lakini kwetu tuko ndani yake, atufurahi mbele zake, tuko ndani yake. Baba anasema furahini mbele zake. Tuko ndani ya Yesu, tuko ndani ya Yesu na burudika, niko ndani ya Yesu na burudika. Badala ya kusema njoo kwenye uwepo wake, tunaimba nini? Tupo ndani yake, sawa? Halo. Kwa anasema ingieni malangoni pake kwa kushukuru. Wewe unaingia malangoni pa wapi? You are not ingiaring any malango. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ameingia mara moja patakatifu patakatifu, si ndio? Kwa damu yake. Kwa hiyo ilikuwa deal done, case closed. Kristo huyo aliyeingia patakatifu patakatifu anakaa wapi? Ndani yako. Kwa hatuingii popote, ni ndani ya Kristo. Kwa hatuingii malangoni pake pa kushukuru. Yesu ameingia mara moja na kutupa ukombozi wa milele. Kwenye Agano la Kale utaimba Bwana Mungu nashangaa kabisa, lakini kwenye Agano Jipya tunatazama msalaba au kazi kamilifu ya Yesu Kristo na kiumbe kipya. Tunatazama msalaba na kazi kamilifu ya Yesu Kristo na kiumbe kipya. Kwa nini? Sababu nguvu za Mungu zimedhihirishwa katika ufufuo wa Yesu Kristo, sio katika mwezi, nyota, ngurumo, milima. Kiumbe kipya ni utendaji mkuu wa nguvu za Mungu. Naandika hiyo, amechanganyikiwa. Nguvu za Mungu zimedhihirishwa. Nimewacha wapi? Nimewacha kwenye nini? Umeandika nini mwishoni? Ah, ameingia mara moja. Umeshaandika hiyo? Okay. Okay. Kwa baada ya kuimba Bwana Mungu nashangaa kabisa, tayari tunatukuza kazi ya ukombozi. Imeisha, ni lugha rahisi. Huna cha kushangaa kwenye milima tena. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu nguvu za Mungu zimedhihirishwa katika ufufuo wa Yesu Kristo, sio katika mwezi, sio katika uumbaji wa mwezi, sio katika uumbaji wa ngurumo, nyota, milima. Kiumbe kipya ni utendaji mkuu wa nguvu za Mungu. Kiumbe kipya ni utendaji mkuu wa nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu zimedhihirishwa katika ufufuo wa Yesu Kristo, sio katika kuumba mwezi, nyota na ngurumo na milima. Severin, you are not writing. Kwa sema Daudi aliimba milima kwa sababu alikuwa aliishia kuona tu ukombozi kwa nje, kwa lugha ya nje. Sisi tunao ukombozi ambao ni kazi ya Roho na kweli. Tunao ukombozi ambao ni kazi ya Roho na kweli, si hatutangazi milima. Kwa ufunuo tulionao unaamua namna ya kusifu, kama ambavyo Daudi alikuwa anatazama kwa nje, sisi tunatazama kile ambacho kimefanyika kwenye roho zetu. Ndio maana ukishajua ukombozi vizuri kwa uelewa, kuna nyimbo ambazo ulikuwa unazipenda huwezi kuzipenda tena. Ni kweli sio kweli? Kuna nyimbo huwezi kusikiza tena, si ndio? Zina sound chafu lakini ilikuwa ndo likeables. Nakumbuka nyimbo zako za zamani zilikuwa unazipenda. Sasa hivi ukisikia unakimbia. Zima redio, zima redio. Lakini ndo wimbo ambao ulikuwa unaupenda kabla hujauelewa ukombozi. Hebu tajie mmoja ulikuwa unaupenda sasa hivi hutaki kusikiliza au umeshasahau? Eh? Ah! Isha, huu wimbo ulipigwa mpaka watu wakaanza kulia juzi, nikashangaa. Nienda sehemu kaimbwa, wakati wanaimba nikafungua macho, maana sasa hata kuzama. Ukizamishwa na ule wimbo utalia. Unaanzaje? Furaha ya nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu roho yangu ya mpagani kabisa huyo. Roho yako kuwa na kiu, maana yake you are not satisfied by Christ, si ndio? Unakuwa zaidi ya yule mwanamke wapi? Msamaria, ambaye alikuwa ana Yesu anamwambia roho yako ina kiu, mimi ndio nini? Maji yenyewe. Mimi ndio uzima wenyewe.
Kwa unapoimba maana yake unasema sina nini? Sina uzima, sina Kristo huko nyuma ya msalaba. Nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu, kama ayala atamanivyo mito ya maji. Baba, nafsi yangu ya kutamani. Sio baba, eh? Hata baba wasemi, eh? Nijaze. Mnajifanya mjui tena, eh? Karibu nawe ni furaha ya wokovu, nafsi yangu ya ku. Hebu tuimbe tena. Twende. Nataka nione mkilia jamani, mkilia. Nione machozi bubujike. Na simame sasa tuanze. Oh. Eti nafsi yangu ya kutamani. Hapo inaonekana humbling. Roho yangu yaona kiu kama ayala. Vocabulary za Daudi, eh? Zaburi hiyo, eh? Lakini ngoja niulize, muamini ni kama ayala atamanivyo mito ya maji? Is your thirst quenched in Christ? Eh? Kiu yako imeshatimizwa katika Kristo, si ndio? Haleluya! Ndio maana tulichambua Yohana 4 ili uone ya kwamba kiu ilikuwa ni lugha ya nini? Desperation of man's spirit without the spirit of God. Roho ya mwanadamu bila roho ya Mungu ni sawa na maji, ni sawa na jangwa lisilokuwa na maji, ni sawa na mtu mwenye kiu kizito anapokutana na Kristo ni kama vile jangwa limepata mifereji ya maji, linakuwa cooled na ule uwepo wa Yesu ndani yake, uwepo wa Roho ndani yake. Ni kama vile mtu mwenye kiu kali, kwa sababu mwanadamu ni desperate without God, lakini satisfied by Christ. Haleluya! Kwa huimbi ukitafuta, unaimba ukiungama utendaji kazi wa Kristo. Nyama nyimbo zimeisha, mtumishi, nitakuwa naimba nini sasa? Ndio tunazo nyingi hapa. Haleluya, haleluya, haleluya. Nyingine ni ipi? Kumbe ulikuwa unalia kweli, ulikuwa unalia, eh? Ah, hiyo achana nayo, hiyo achana, tutaisema siku nyingine. Nyingine ni ipi? Ambayo hiyo upendi sasa hivi kusikiliza? Ah, maelezo yake huko chini ndo yana shida, eh? Ameshasahau. Ah, shuka Bwana na uweza na nguvu, shuka Bwana na nguvu zako tutembele. Hujatembelea mpaka leo Bwana. Ah, shuka. Hapo umerudi nyuma ya msalaba kabisa. Bwana anashuka kutokea wapi? Umeona shida inavyokuwa, eh? Kwa shuka Bwana na nguvu zako, na yenyewe ni changamoto. Kwa kuna nyimbo nyingi ambazo tulikuwa tunaziimba lakini we can't listen to them anymore. It makes sense kabisa. It makes sense kabisa. Hiyo Bwana Mungu nashangaa kabisa nilikuwa naimba. Naimba yani mimi nikianza tu kuhubiri naanza nao. Bwana Mungu. Haleluya. Umeona inavyokuwa, eh? Yeah. Zimekuwa uchafu kabisa. Yaani ukiona mtu anaimba unasikitika. Sema na. Kwa lengo kabisa tumeshaangalia hapa, lengo kuu kabisa la kunena kwa lugha ni kumsifu Mungu. Kama tulishapita huko. Nataka tupite kwa kawaida. Tumeangalia kwenye Matendo ya Mitume 2:11 walisikika wakimtukuza nini? Mungu. Kwa Kornelio 10:46 walisikika wakimagnify Mungu, wakisema matendo makuu ya Mungu. Kwa Kwa hiyo lengo kubwa la ndimi, kunena kwa lugha, ni kumsifu Mungu. Kwa either unanena kwa lugha bila kuimba au unanena kwa lugha kwa kuimba, kwa kuwa na melody. Na kazi kubwa unayofanya kunena kwa lugha ni kumtukuza Mungu. Ndio maana kunena kwa lugha kulianzia tu Yesu alipofufuka. Kwa nini? Kwa utoaji wa Roho tunapewa capacity ya kushiriki mambo ya Roho mpaka kwenye vinywa vyetu. Kwa utoaji wa Roho ambao ni zao la ufufuo wa Yesu Kristo, tunakuwa tumekaliwa na Roho, na kuanzia hapo sisi ni watu wa rohoni, tunaweza tukaongea na kuimba kwa lugha ya rohoni. Yaani we are so alive in our spirit that tunaweza tukaata mambo ya rohoni bila kuongea Kiswahili, bila kuongea Kiingereza. Tunaweza kuongea na kuimba na kushirikishana mambo ya rohoni bila kuongea lugha zetu mama. That's advantage ya new creation. Hakuna Daudi hakuwa na hiyo. Nani walioishi nyuma ya msalaba hawakuwahi kuwa na hiyo. Ndio maana kwenye Matendo ya Mitume kwenye Mathayo 10, Marko 16 kuanzia 15 hadi 17 wanatabiri ya kusema watasema kwa lugha mpya. Ni lugha mpya kwa sababu haikuwepo before. Ni zao la nini? La ufufuo. Huko mbele hawaiti lugha mpya kwenye Agano Jipya, kwenye vitabu vya Matendo ya Mitume na Nyaraka, wanasema tu wakasema kwa lugha nyingine, another language, lugha nyingine. Lakini kwenye Mathayo wakati Yesu, Matendo ya Mitume wakati Marko 16 wakati Yesu anatabiri, ameita new tongues. Ni lugha mpya kabisa, haikuwahi kuwepo before. Ni lugha ya kiumbe kipya. Kwa kiumbe kipya ana best, ana njia bora ya communicate mambo ya roho ambayo ni nini? Kwa lugha. Kwa iwe anaomba kwa lugha ni best, iwe anaimba kwa lugha ni best. Sasa nikisema ukiwa chumbani mwenyewe learn kuimba katika roho, sawa? Ukiwa kwenye kusanyiko, yes, unaweza ukaenda unaimba katika roho. Ikiwa unaongoza maombi au unaongoza sifa, unafasiri. Kwa nini? Wajenge wengine. Haleluya. Kwa kama ambapo unaweza ukaomba masaa matatu peke yako, huhitaji kutafsiri. Kwa nini? Hakuna mtu ambaye anahitaji kufanya nini? Kusema amina. Hakuna mtu anayejitahidi kumjenga. Lakini ndani yako wewe unajengwa unapoomba katika roho. Unapofasiri inahitajika hasa kwenye makusanyiko, ndio mwenendo wa upendo. Umsaidie mtu anayekaa nafasi ya mjinga. Nafasi ya mjinga maana yake nini? Mtu ambaye hajui. Nadhani mjinga sio tusi. Mjinga is not abusive statement, it is descriptive. Ni kueleza. Ukiambia mjinga maana yake hujui, ni tusi. Kama hujui nataka tukuiteje? Umepungukiwa kidogo maarifa. Upungufu wa maarifa, umepungukiwa kidogo maarifa. Ukiniita mjinga unanitukana. Ni kama neno mpumbavu. Leo ukimwita mtu mpumbavu unakula kwenzi au ngumi. Lakini mpumbavu sio tusi. Yesu aliwaita wale watu wale waliotoka Emau, alitaje? Kiswahili kimelegeza, enyi msio fahamu. Nena akasema Kiingereza, oh ye fools. Wagalatia Paulo anawaambieje? Oh ye foolish Galatians. Kiswahili kinasema enyi Wagalatia msio na akili. Kiswahili kikaeka msio na akili, lakini kiukweli Kiingereza anasema wapumbavu. Na wapumbavu kwa sababu wanafanya upumbavu kweli, simple, haikuwa tusi. Haleluya. Haleluya. Kusema mwanaume na mtoto wa kiume ngoma ni ile ile. Unaelewa maana yake? Kwa hiyo tuna ndimi ndio namna bora kabisa ya kumsifu Mungu ni kuimba kwa roho. Ndio namna bora ya kumwomba Mungu ni kuomba katika roho. Jamani, mnaona tongues zinavyobeba authority? Kwenye hapo kati tutazungumza sana juu ya ndimi na masuala ya usio roho ili tuweze kubalance, kupractice vitu tukiwa tunavielewa. Haleluya. Haleluya. Tunaelewana mpaka hapo eh? Yeah. Kwa hiyo tushaelewa kwamba hatunukuu Zaburi za Daudi eh? Yeah.
Tushaona ya kwamba mtu anaweza ku praise in tongues, ku speak in tongues ndo New Testament order. Ku praise in tongue, ku speak in tongues au ku praise and pray. Hiyo mawili tuchukua praise and pray. Kusifu na kuomba. Double P hizo. Praise and pray. In tongues. Hiyo ndo New Testament order. Yaani kuomba katika roho, kuimba katika roho ndo mtindo bora wa Agano Jipya. Unajua kinachosumbua watu ni kwamba watu wanataka usikie ukiomba lugha wanayojua. Nataka usikie ukimsifu Mungu. Ukimsifuje Mungu? Nataka usikie Yehova El Shaddai, Sabaoti, Elohim, Yehova Yire. Ukitaja yote unaona wow, deep. Ila raka zaka tala baba. Hebu sifu vizuri. Si vizuri. Reka ya basama ndarabazo. Imba vizuri. Imba. Nirejeshe furaha ya wokovu. Hiyo si malalamiko. Umeona eh? Kama ambapo tumejifunza namna bora ya kuimba kiumbe kipya ni namna gani? Kuomba kiumbe kipya katika roho. Namna bora ya kuimba kiumbe kipya ni kuimba. Naomba hiyo ikae. Si mmeelewa eneo la kuomba? Weka melody. Pandisha na kushusha nini? Sauti. Si mpo. Unayofanya kwenye kuomba ndio unayofanya kwenye kuimba. Unamwadhimisha Mungu, unatukuza kazi ya msalaba. Haleluya. Okay. Wangapi mnajuaga tunapoanza maombi mara nyingi unakuta tunaimba kwa roho. Tunaomba kwa roho. Mnakumbuka eh? Hata leo tumeomba. Okay, tunaanzaje mara nyingi nini? Paul in prayer. Tunaanzaga nini? Mostly. Sio lazima hiyo kanuni, lakini mara nyingi tunaanza nini? Kumtukuza Mungu kwa nini? Kwa sababu ya kazi ya msalaba. Alafu tunapiga tunaombaje? Kwa in tongues, kwa kunena kwa lugha, si ndio? Okay. Hapo kutukuza kazi ya msalaba hatusifu. Si ndio maana yake? Baba, asante kwa sababu umetuzaa kwa mbegu isiyoharibika. Hapa umetuzaa kwa kupenda kwako mwenyewe. Ulikufa kwa ajili yetu. Unafanya nini pale? Hausifu. Lakini unafanya nini? Unaomba. Okay. Kwa hiyo anayesema maneno haya ni nani? Anayefasiri. Wewe unapiga nini? Rekatala baba. Lakini unafanya nini? Anachokitafsiri huko mbele. Umeelewa? Okay. Ikiwekwa melody, wimbo. Sawa? Okay. Kwa wewe huko unaweza ukaimba kupanda kushuka hiyo rikarabaza hiyo unayopiga. Sawa? Na hii na huyu aliyeko mbele wakati anaomba, anaombaje? Kwa lugha. Alafu anafanya nini? Kwa ajili ya kujenga anafanya nini? Anatafsiri. Okay. Anaweza akaimba pia kwa lugha. Kwa ajili ya kujenga anafanya nini? Akatafsiri ikawa wimbo. Huo wimbo unaitwa Zaburi. Haleluya. Back to back. Ukiomba kwa ajili ya ukuaji wa kiroho, tunaombaje? Ukuaji wa kiroho tunasoma pale, mjue tumaini la mwito nini na nini, maarifa zaidi, ukuaji wa kiroho tunapoombea pale. Okay. Tunaombaje? Kiswahili. Kwa katika roho, si ndio? Alafu unafanya nini? Unafasiri. Tunapoomba ujasiri tunafanya nini? Tunafanyaje? Kwa kunena kwa lugha tunaomba katika nini? Katika roho, si ndio? Kama yuko hapa mbele anafanya nini? Kwa hiyo modus operandi ya worship, ya praise and prayer ya New Testament ni tongues. Twende taratibu, sawa eh? Ni tongues. Stella anashangaa sasa tongues. Kwa kila kitu inaongea kwenye tongues. Ndio. Ndio kipimo cha kwamba wewe ni kiumbe kipya. Una lugha mpya. Kiumbe kina lugha, kiumbe kina lugha.
Kiumbe kina lugha, kiumbe kina lugha, kiumbe kina lugha, kiumbe kina lugha. Okay, tembea katika upya wako. Wangapi hapa ni kiumbe kipya? Kwenye upya wote, kitu ambacho ni kipya cha tofauti na watu wa Agano la Kale ni kipi? Unajua walikuwa wanafanya miujiza kama sisi. Walikuwa wanaweza kala vitu vya kufisha na vichwa dhuru kama sisi. Si ndio? Nakumbuka kwenye ile ishara za na kwa jina watatoa pepo. Unajua walikuwa wanatoa nao pepo kama sisi. Unajua hata akina Petro kabla hajaamini kwenye ukombozi walitoa mapepo. Nini nyingine? Walitoa pepo, walina nini? Kitu ambacho hawakufanya nini? Kunena kwa lugha, si ndio? Kusema kwa lugha mpya. Kwa kunena kwa lugha mpya ni kwa ajili ya kiumbe? Good. Kwa the best method. Kwa nini imechaguliwa? Kwa sababu hiyo ndo namna alivyo galvanize utendaji wetu wote. Akatupa lugha mpya. That's where our power is. Hicho ndo wakiona wakina Ibrahim mate ana ai. Angalia wanachokiongea. Lakini ngoja nikwambie, kati ya mambo yanayodharauliwa sana ndo hayo ambayo Mungu anayatukuza sana. Unajua it take faith kuomba kwa lugha. Unajua inahitaji imani kuomba kwa lugha. Unajua kwa nini? Mtu mwenye akili zake anaomba kwa lugha asiyoijua, ambayo akili yake haina matunda. Inahitaji imani ujue ya kwamba ninachokifanya hapa ni productive hata kama sikielewi. Kwa hiyo unahitaji akili, unahitaji nini? Imani. Kwa nini? Akili haina matunda. Roho yangu inaomba lakini akili yako haina matunda. Lakini unaamini ya kwamba roho yangu inaishi na kinachosemwa huku kinanijenga, ni mambo ya maana. You are a person of faith. Ndio maana watu wengi ambao hawajaimarika kwenye imani wana kejeli kunena kwa lugha. Watu wengi ambao ni carnal minded, watu wa mwilini, cha kwanza wanachofanya huwa mara nyingi wana kejeli kunena kwa lugha. Actually wanakwazwa watu wakinena muda mrefu. Unless they grow into that. Wanapokuwa watu wa mwilini, cha kwanza ambacho watu wa mwilini wanadharaugi ni kunena kwa lugha. Unajua kwa nini? That is expression of faith. Hallelujah. Hallelujah. Unaomba kwenye lugha ambayo wewe mwenyewe sikia elewi. Mtu anasema hivi, unajua napenda kuomba kwa lugha kwa sababu hata nikiomba hata shetani asikii maneno yangu, yanaenda direct kwa Mungu. Naambia, kwa hiyo unafanya nini? Namchanganya shetani. Sasa hapana, wewe na shetani mnakuwa mmechanganyikiwa. Sasa wewe hujui, shetani hajui. Ukitaka kutafsiriwa, ndo hapo ile desire yako ya kutaka kutafsiri ndo Mungu anaitumia. Ndo na yenyewe ndo na yenyewe ni karama za Roho. Ina maana kinatoka wapi? Ndani yako. Haleluya. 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 Kwa huwezi kumtisha shetani kwa lugha ya kwamba ongea na baba dai in line ya inaitwa nini? Ili local call. Nikiongea Kiswahili ni international call. Nikiongea kwa lugha ni local call. Baba anasikia moja kwa moja. Shetani hawezi kusimama hapo juu na kuweka nini? Mkuu wa anga kuziba anga. Maana kuna watu mpaka leo maombi yao wanapandisha huku juu. Sasa mkuu wa anga tabomoka mwenyewe. Kwa anga wapi? Alafu mkuu wa anga sasa akai hata angani, anakaa hapa. Naangaliana. Sababu roho huyu atendaye kazi ndani ya wana wa uasi. Kwa hiyo unakutana nao mtaani. Wewe unaanza shetani kwa mawinguni wakati uko mtaani. Yaani you are rubbing their mind with the devils every day. Hivi unajua kwa nini association ni kitu cha muhimu? Sababu the way you communicate with the devil is not in prayer. The way you communicate with the devil ni kwenye ofisi yako, kwenye mitandao ya kijamii. Kwa nini? Every day ile ambacho kinapingana na Mungu, hata Satanas against God, ndio kinakuwa displayed kila siku. Ukiangalia TV, you are rubbing your mind with the devil. Ndio maana ya namna ya kuwa sanctified to the world. Maana yake mbali kwamba tuko katika dunia ambayo ina mifumo isiyofanana na mfumo wa Mungu. Every day you are meeting devils every day. Okay, wana wa Mungu wako wapi? Mtaani, eh? Okay. Kwa nini unafikiri wana wa shetani wako? Kwa nini unafikiri shetani yuko juu? Okay, ukisema nionyeshe wana wa Mungu unaenda wapi? Unakuja hapa tunachekiana, ni aje? Ah, sema mwana wa Mungu, Bwana asifiwe. Okay, unajua wana wa shetani wako wapi? Mawinguni, eh? Sikia mtumishi mmoja leo akisema, unajua watu wote ni wana wa Mungu. Shikamoo baba. Barikiwa sana. Watu wote ni wana wa Mungu. Yesu aliwaita Wayahudi, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Mtaani kabisa hivi, waambia nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi. Hajaangalia juu, anasema nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi, mapepo. Mapepo yakae kwenye mawingu, azuie mvua. Yanakaa ndani ya watu. Kama ambapo Roho wa Mungu anakaa wapi? Ndani ya watu. Kwa roho wa uasi anatenda kazi wapi? Ndani ya watu. Where do you meet the devils? Sasa in the street every day. Actually, you might be sleeping with one. Unaweza chumba kimoja unalala na mpinga Kristo. Wewe unamsubiri Osama na Obama, kumbe unalala chumba kimoja. Haleluya. Haleluya. Unajua kwani tuna kiu ya kuhubiri injili sana? Kwa sababu tunafanya deliverance. Tunamtoa shetani, tunamweka Mungu. Ndio tunachokifanya. Tunafanya wale watu ambao ni wana wa kuasi, tunabadilisha hiyo, tunamkaa Mungu akaa ndani yao na kufanya nini? Wana wa Mungu. Sasa mwana wa Mungu anapatikana wapi? Kwa kuliamini jina lake. Wote wanaamini jina lake. Mpaka ujue Mungu anazaaje. Mungu hazai kwa njia ya mwanamke. Mungu anazaa kwa imani. Ukimwamini Yesu Kristo ndio umezaliwa na Mungu. Unajua Bwana, sisi wote ni wana wa Mungu. Taratibu na mdomo wako. Sasa kama si wote ni wana wa Mungu tufanyeje? Tuache kuhubiri injili, si ndio? Sasa wote si wana wa Mungu. Sasa tunaacha kuwasumbua wana wa Mungu. Achana nao. Kwa sababu kila mwana wa Mungu anaye roho wa Mungu ndani yake. Wote wana roho wa Mungu. Unajua kuna bangi zingine inabidi uvute alafu ushtuke, mbona imezidi? Hii mbona ni cha Arusha, cha Mbeya, cha Haleluya. Haleluya. Kwa wana wa Mungu ni by choice. Unachagua kuwa mwana wa Mungu kwa kuamini kwenye mauti na ufufuo wa Yesu Kristo. Wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanya Mungu. Watu gani? Wale waliaminio jina lake. Kwa kuamini jina lake ndipo kunapokupa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Kwa nini? Instant unapoamini unapokea nini? Roho wa Mungu. Roho wa Mungu ndiye anakuzaa kama nini? Mwana wa Mungu. Mungu anakuzaaje? Anaondoa. Unajua ukiwa hana Mungu ndani yako maana yake you are dead in your spirit, hata kama unatembea umekufa, si ndio? Kwa hiyo namna Mungu anavyozaa ni kuhuisha kilichokufa. Ndio maana Yesu anaitwa mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu. Okay. Sisi wakati hatuna Mungu tunaishi katika nini? Mauti. Sawa? Sawa. Kwa hiyo unapomwamini Yesu instantly ndani ya roho yako anaingia nani? Roho wa Mungu. Nani amekufa? Roho yako. Dead without God. Maana yake bila Mungu you are dead. Akija roho wa Mungu anaungana roho yako. Kipi kina nguvu? Roho yako, roho wa Mungu. Kwa kipi kinaipa nyingine uzima? Mauti imeshindwa na nini? Mauti imeshindwa na nini? Mauti imeshindwa na uzima. Kama unaelewa, eh? What is powerful between mauti na uzima? Uzima. Unajua kwa nini Yesu amedemonstrate hiyo kwa kufanya nini? Kwa kufufuka katika wafu, si ndio? Kuonyesha kwamba mauti ina nguvu zaidi ya nini? Nani? Uzima una nguvu zaidi ya nini? Good. Kwa hiyo kifo cha Yesu kina demonstrate kwetu ya kwamba ameshinda mauti. Haleluya.
Kwa hiyo kifo cha Yesu nini? Ni demonstration ya nguvu dhidi ya mauti. Sawa? Ili mimi ambaye nilikuwa naishi katika mauti niseme I can be made alive. Si ndio? Kwa hiyo ninapomkaribisha sina mashaka kwa sababu ya uwezo wake. Demonstration yake nini? Akakaa kaburini siku tatu. Siku ya tatu alifufuka, si ndio? Ina maana afanye nini? Ameshinda. Ina maana aliyeshinda mauti ndiye anaingia ndani yako. Kwa hiyo naona kwa nini? Alive in him because of him. Ndio maana inaitwa nini? We are one spirit with him. Wakorintho wa kwanza 6:17. Kwa tunakuwa roho moja naye. Inakuwa inseparable union. Ina maana hatuna tena mauti, tuna uzima wake. Sio, unaelewa eh? Tuna uzima wake. Kwa uzima wa milele basically sio kupewa kitu. Chukua uzima wa milele. Ni roho ya Mungu ya kukaa ndani yako. Kukaa ndani yako ni kwa sababu roho yako ilikuwa imekufa. Bila Mungu roho yako imekufa. We were created to be one with God. Rebellious men reject God, they become alone, dead. Why? Kwa sababu huwezi kuwa na uzima nje ya sosi yako, kama ambavyo samaki hawezi kuwa na uzima bila maji. Sawa? Haleluya. Kwa hiyo ili samaki aweze kusurvive, anahitaji abaki kwenye nini? Sosi yake, maji. Kwa mwanadamu, hiyo ni figure of speech. Mwanadamu sosi yake ni nani? Mungu. Mungu alimtengeneza mwanadamu asiwe peke yake. Mnakumbuka hata mfano wa ndoa eh? Si vyema mtu huyu awe peke yake. Mungu alisema it's not good for a man to be alone. Hiyo alikuwa anasema redemption, sio ndoa. Sawa? Kwa loneliness sio kutakuwa na mke. Loneliness ni mwanadamu bila roho wa Mungu. Ndio maana kwenye Mwanzo akaita nchi ilikuwa nini? Ukiwa na utupu. Maana yake the heart of man without God. Tunasoma Agano la Kale. Ni figure of speech, si ndio? Haleluya. Kwa mwanadamu bila Mungu ni ukiwa. Ukiwa maana yake nini? Hana msaidizi. Lakini Yesu anakuja kama nini? Allos Parakletos. Kwa roho wake anakuwa msaidizi ndani yetu. Hapa atusaidiaje? Aje akusaidii kwamba oh, nilikuwa Yesu amekuja msaidizi, nilikuwa sina mume, amenipa mume. Sio usaidizi wa aina hiyo. Usaidizi huo maana yake you were alone without the spirit of God. Mungu akasema haifai mwanadamu kuwa peke yake. I'll come by my spirit, naingia ndani yake, we are one. Ngoma inakuwa imeisha. Hiyo ndo essence ya kufa kwa Yesu. Ni greatest demonstration of God's love. Tumeelewana mpaka hapo? Haleluya. Haleluya. Ngoja nimalizie hapa. Haleluya. Kwa hiyo tumeshasema hivi. Tulikuwa tunazungumza kitu gani mpaka nimekuja huku mbali huku? Mnakumbuka tulipoishia? Haleluya. New creation, si ndio eh? Okay. Kwa hiyo new creation ndo demonstration kubwa ya nguvu za Mungu. Kwa hiyo kiumbe kipya kimeumbwa, sikiliza, kiko very alive ndani yake. Asante kwa kunikumbusha. Kiko very alive. Roho yake ni nini? Nzima. Sema nzima. Yeah. Kama ambapo ukiwa mzima kwenye mwili wako unaongea kwa mdomo wako vizuri. We have to be sensitive as spiritual people kwamba we have the spirit, tuna roho ndani yetu. Sensitive to that. Ndio maana tunaamini, ndio maana tunanena kwa lugha. Ishara hizi zitaambatana na hao waaminio. Kwa inaanza nini? Imani. Kwa kabla ya kunena kwa lugha unamuuliza mtu, je, umeamini? Umeamini nini? Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zangu. Hiyo ni nini? Requirement ya mtu kupokea nini? Roho wa Mungu. Kwa hiyo unaweza kumwambia nini? You have the spirit of God. Kwa hiyo nini? You can speak in the spirit. Why? Because you have the spirit. Unamwambia unaweza kuomba katika roho, unaweza kuimba katika roho, unaweza kufanya mambo ya rohoni. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako unaye roho wa Mungu. You are actually, wewe ni mzima sana katika roho kuliko wanakutazama katika mwili. Ndio maana anasema hivi, tangu sasa hatumtambui tena mtu kwa jinsi ya mwili. Ijapokuwa tulimtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini hatumtambui hivyo tena. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Maana yake wewe siku ulipoamini, ndugu yangu, sura yako ilikuwa hivyo hivyo. Pengine kama ulikuwa hujui hesabu, kesho uliamka hujui. Ila tukikutazama, you are no longer the last yule person aliyopita. You are brand new. Tunakutazama kama mtu ambaye Anaishi katika roho, hajafa katika roho, kwa sababu kuna watu wengi ambao wanaishi katika mwili lakini katika roho zao they are dead. Na that's the best dangerous death kuliko hata hii ya kufa kwa mwili. Hii ya kufa kwa mwili haiwezi kuondolea uzima wa milele, ila kufa kiroho ni upotevu wa kiwango cha juu. Na watu tunahubiri Injili, tuna replace dead men, we are making dead men alive. Eh? Tunafanya waliokufa wa nini? Hai. Sema hai. Ndio maana tunafanya uinjilisti jamani, tunafanya na wanafunzi, watu wengi waweze kushare. Lengo la kufanya uinjilisti ni watu wengi wapokee. Lengo la kufanya wanafunzi ni watu tengeneze watu wengi wa kuambia watu wengi. Ukizingua kwenye wanafunzi, unazingua kwenye Great Commission. Tunaelewana mpaka hapo eh? Hello. Muhimu sana. Mwambie mwenzako ni muhimu sana. Kwa hiyo ndio maana kama kiumbe kipya, everything we do actually, ndio maana niwaambia juzi Jumapili, response ya kwanza ya mwamini kwenye mazingira yote ni tongues. Yaani akikutwa na mabaya, tongues. You have to be a tongue man, tongue woman. Sio wewe uone hali halisi. Ndio hali yako halisi ni mtu wa rohoni. Kibuti pa ingia chumbani wewe na sio ukalie tongues, lakini haiji. Piga tongues uone itakapokuja. Yule reality ya ndani yako ikianza ku take over, mwili wako unakaa chini. Lakini sasa unakuta mwili unakukalisha. Apostle hujui ili ni buti sio kibuti. Miaka ngapi tumeishi apostle? Miaka 12 na nusu, hata 24, hata 100 ikiwezekana. Mbona mtu mnaishi naye miaka 20 na anakufa? Unafanyaje hapo? Na mimi namfuata. Bwana nichukue na mimi. Alafu Bwana alivyo ajabu, akicheki tu hivi. Endelea kusurvive miaka 40 inayofuata. Ukitaka kujua kama Mungu haui, nenda kamcheki, nenda kasoma Agano la Kale. Elia anamwambia nalala hapa niue. Anaamka yuko macho. Unampa Mungu assignment ambayo hawezi kufanya. Hafanyi. Musa aje? Niue. Sio Musa tu. Yona. Yona. Ambia mimi reputation yangu itaendaje sasa? Mimi umeniambia hapa baada ya miaka hii wataondoshwa. Mbona hawaui? Unabii wangu umepotea. Nitaonekanaje mimi nabii wa uongo? Na Musa alivyoandika juu ya manabii wa uongo. Akisema kitu isipotimia, nabii wa uongo. Sasa umesema wafe. Ndio maana upendo una nguvu kuliko unabii. Anasema ukiwepo unabii unafanya nini? Utabatilika. That's the power of love. Ndio maana mtu hawezi kukutishia kwa unabii ya kwamba unajua Bwana, wewe unageuza tu. Mimi naona ajali mbele yako. Usipotoa kiasi fulani cha hela pata, sio mimi. Yaani the way I know the love of God is not enough. Mtu mmoja aliwahi kunifuata sehemu akanitajia bonge la tragedy, akanitajia mambo yatakayotokea. Ndugu yangu nikamwambia relax. Yaani mimi namtia moyo, relax. Everything is under control here. Yaani kaja na manabii na nini na jambo baya litakalo kutokea nini, akanitajia mtu wa muhimu sana kwangu, akaniambia nini na nini. Nikamwambia ndugu yangu relax. Relax. Hapa everything is in control. Tuendelee kuomba sasa, usiombe, relax. Anitishia na vifo. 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 What is kifo? What the hell is kifo? Lakini kama watetemeka tetemeka, nifanyeje mtumishi? Inabidi tuanze maombi ya mnyororo. Nianze maombi ya mnyororo ya kuzuia kifo. Mimi? Kifo kipi? Nimemaliza na cha kiroho, cha kimwili unatisha nayo. Hii ambayo naipiga chini na naibuka tena anasema wow. I always have my life forever. What is that? Ndio maana mitume walikuwa na ujasiri, unatishia utapigwa risasi ukiendelea kuhubiri tuwatii ninyi au yani there is no fear anymore. Hallelujah. Hallelujah. Umeelewa eh? It is very important. Jamaa anasema niue, analala, unaamka uko macho.
Hivi kama kweli Mungu ni muuaji, si angeona msosi? Wamejileta wenyewe. Unaona? Yaani kama vile mlaku wa kuua, wakijileta wasema maliza faster. Nani kajileta? Elia. Utaamka asubuhi. Ndio kwanza jamaa aliendelea kusema, umeamka eh? Kula msosi. Bado na safari ndefu. Yaani hata plan hajabadilisha. Mungu ni noma. Hata plan haikuchange. Yaani unataka kujiua, ukiamka, unataka ufe, ukiamka unakuta plan iko mezani. Vipi? Unaendelea au vipi? Sasa mimi nimechoka bwana, nitoa za. Unasema ngoja unaangalia hivi hapa ndo nimefika kuzimu kweli? Mbona kama bado ese, kuhakikisha, mbona sikia sauti yangu sasa. Unaona ng'ombe kule sasa, kumbe sijafa. Upo. God doesn't kill. Simple like that. If God is a killer, angechukua ile golden chance ya kina Elia. Yaani wajileta tu, anawahi faster. Ila matokeo yake wenyewe wanalala, unaamka macho kodo. Tena ndo wewe una hasira. Hata ana hasira. Haleluya. Anaamka akifikiri Mungu amekasirika, ndo kwanza anaulizwa, vipi? Kula uendelee, safari bado ni nini? Ndefu. Anasema, lakini mimi nikutishia uniue, bado umeniacha. Achana na Mungu bwana. Ukisikia kipimo cha wema, anao Mungu. He's the best lover. Hallelujah. He's good. Nataka ile gooder. He's gooder. Goodest. You're the best ni goodest. Yaani kuna namna tu fulani nataka niiweke. Ya kwamba yani ni too much. Unajua kuna ile kuzidi. Watafuta ukiweka comparison good, better, best. Hakuna hata mfano. Yaani ni kama vile amekaa kipeke yake tu. Ana upendo basi. Hallelujah. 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 No prophecy anaweza ikakansa na kubadilisha vile ambavyo Mungu anatenda. Tunaelewana mpaka hapo eh? Tumeelewana mpaka hapo eh? Yeah. Kwa kwenye Zaburi ya Daudi hatuimbi vitu alivyoimba, tunaimba utimilifu ya vile alivyotabiri. We sing the fulfillment of the Psalm of David, not the Psalms of David. Sio kama imekaa vizuri eh? We sing the fulfillment of the Psalms of David, not the Psalms of David. Tunaimba utimilifu wa Zaburi za Daudi na sio Zaburi za Daudi. We don't sing Psalms. Wewe unaimba usiniondolee Roho wako Mtakatifu. Come on, unaelewa unachokiongea? Roho Mtakatifu ndio uzima wa milele. Unaondolewaje? Daudi anaongea out of his ignorance of eternal salvation. Wewe unaimba na wewe usiniondolee Roho wako Mtakatifu, nirejeshee furaha ya wokovu wangu. Nani amekwambia anachukua furaha ya wokovu wako? Wewe sio Daudi eh? Daudi anasema nitainua macho yangu nitazame milima. Naona inua macho yako tazame milima. Msaada wako uko wapi? Ndani yako. Haleluya. Hakuna kuimba ni inua macho yangu tazame mlima. Mlima upi kwanza hapo Dar es Salaam tazama. Hebu inua sasa. Inakuwa fallacy, eh? I make sense. Hebu inua macho yako tazame mlima. Upi? Labda gorofa pale. Millennium Tower. Gorofa refu hapa ndani hivi. Ni hapa. Eh? NSSF. NHCF. NHC. Tajua wenyewe. Haleluya. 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 Naomba tuishie hapa. Simama. Sasa tukua dakika mbili tu mtukuze Baba hapo kwa kinywa chako. So unajua namna ya kumtukuza Baba sasa eh? Kumtukuza Baba ni kwa nini? Tongues.